The second round, I take my pound, chill down, sit down, listen my sound. This is the Pax life, notorious B.I.G. I'm real nigga before Runya na OMG. I take your life, mkononi na SMG, AK-47, lapo wote ni heaven. Adamu wa rap, music tuko Eden. I'm a prophet, I'm gonna make things happen. RP Ngwea, RP Ranga, rest in peace wote wanokesha kwa waganga. I don't forget Kanta Boy way back, Sumba Wanga, big shout out to Mas.
Mchumba. Wow.
Mimi sitaki bwana.
Vipi na wewe eh?
Bwana mimi nawahi bwana.
Njoo sasa. Sema ndio una ngozi ngumu. Sema ndio tunawapenda nyie.
Bwana. Bwana mimi najisikia aibu.
Sasa sikia na wewe unajisikia aibu. Sikia sasa nikupe madini, mimi nina hela. Soweto nzima hiyo wanaelewa.
Una hela?
Mimi na hela wewe. Unani
Una hela si ndio? Ulifikiri mimi mwanamke?
Hapana.
Ulizani mimi binti?
Hapana.
Hii ndio Soweto. Soweto ya wagumu.
Ndio.
Watu tupo kwenye mingo zetu Soweto hapa.
Ndio.
Unajikatisha katisha.
Welcome to my city.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
we don't mind nobody business now.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Lakini je, umepata nafasi hata siku moja ya kuwaza namna gani ya kufunga?
Haina shida mchungaji, mimi nitafunga. Yaani kuanzia kesho, hiyo kesho usije hata usije, yani usije kabisa, mimi nafunga kuanzia kesho.
Usikubali kufunga wiki, siku 7, siku 6, siku 5. Hapana. Unaweza ukafunga siku moja, unaweza ukafunga siku 2, unaweza ukafunga siku 3.
Shukrani, shukrani.
Lakini kwa sababu ndio hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Karibu.
Ni sawa.
Sema lazima nifunge, lazima nifunge. Shukrani.
Funga hata siku 2.
Haina shida.
Unajua ni mtoto kwenye imani, unakuwa, wewe ni muongofu mpya. Unaanza kukua kwenye imani. Kwenye Mathayo imeandikwa, lakini kwa namna hii haitowezekana, ila kwa kufunga na kusali inawezekana.
Sawa sawa. Amina.
Majibu yako kwenye kufunga na kusali. Majibu yako kwenye kuomba Mungu katika roho na kweli. Omba Mungu na hakikisha ya kwamba kila unapokaa unasema neno.
Amina mchungaji, amina. Haina shida mchungaji, haina shida.
Lazima uwe na neno kwenye moyo wako.
Haina shida mchungaji.
Lazima Roho Mtakatifu atembee na wewe.
Shukrani mchungaji, haina shida.
Nafurahi sana kuona.
Shukrani, shukrani.
Nafurahi sana kuona.
Haina shida. Mimi nitafunga mchungaji, mimi nitafunga.
Kabla ya kuondoka, naomba niseme neno.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye siku ya leo anakwenda kubarikiwa tena, hata siku ya kesho anapoenda kufunga akapate baraka, akapate uzima na ukamtia nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini ya kwamba utafunga na utakuwa mshindi, na hakuna roho yoyote itakayokuzuia, na kile kitakachokuzuia ninakikanyaga kwa jina la Yesu, ninakikanyaga kwa jina la Yesu, na hakuna chochote kitakachokutia uzito. Risakarabasika. Ninasema wewe ni Mungu mwenye nguvu, hata mtumishi wako anapoenda kufunga ya kwamba atafanikiwa, hakuna kitakachomzuia. Ninakikanyaga kwa jina la Yesu, ninakikanyaga kila roho ambayo inataka kumsumbua, roho za uzinzi, roho za ulevi, roho za uoga, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa nguvu za Mtakatifu, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Asante Yesu.
Shukrani.
Asante Yesu.
Shukrani.
Roho wa Mungu anakuhitaji.
Asante sana.
Utaishi katika Bwana.
Shukrani. Shukrani.
Amina sana.
Amina.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto,
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? So what? So what? What? So what? So what? So what? So what? What? So what?
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Kaka, samahani, nimekuja kuomba ruksa niweze kuoa.
Unataka kumuoa nani?
Viki.
Yaani huna huruma na kakako. Laiti ungekuwa unajua jinsi dili nilizokuwa nazipiga usiku na mchana kuuza uhai wangu kwa ajili ya wewe kuja kusoma, ili usome uwe na akili uje utusaidie sisi. Leo hii unakuja kuniambia habari za kutaka kuoa. Sawa. Unamuoa Viki. Hivi Soweto nzima hii tunamjua Viki, tabia zake. Isitoshe Viki yule ni mchawi tu. Hivi unatoka huko, umetoka huko kwa, yaani umetoka pese. Umekuja huko ukiwa na mawazo kwamba unakuja kumuoa Viki. Kwa mimi nakusomesha huko unamwaza Viki. Unaacha kuoa wanawake wengine huko unakuja kuoa mwanamke ndani ya Soweto hii. Kitu chako sio kizuri. Wanawake wa Soweto hakuna hata mmoja anayejua dini hapa. Wote wachawi wachawi tu. Viki mimi namjua kuliko hata unavyomjua wewe. In and out. Mimi namfahamu Viki vizuri tu. Viki ana chale mwili mzima. Mchawi tu yule. Kwa na akili basi hata siku moja moja. Nimepanga leo nakula miogo, sitaki hata nikupige. Kumbe akili zako mpaka nakuboost. Viki. Kwa hiyo hivi nimefanya yote hujalizika. Unataka mimi nikufanyie nini yani wewe mdogo wangu ili ufurahi?
Uniruhusu nimuoe Viki.
Funga funga ora ni gani ate raia ni gani ate oa oa. Funga funga oa oa baba.
Vipi babu?
Kumbe ni wewe ase jomba, sija kutana na hizo maeri ase hujaniingilia katika rodi yangu ase ni gani?
Ah. Oa, sema unazingua babu.
Nikaja tu ni mamraksi jomba, kumbe ni muuni jomba ase ni gani? Ah, chali yangu ndo mamieusho anaitaka mamieusho anayeyuka kama barafu wa chali yangu.
Sema mwanangu wewe sikupingi mwanangu.
Si ndilo?
Oya.
Wakina nakalisaga uraia kwamba yenyewe hapo yenyewe nashangilia kwanza yenyewe na netanisa kichele kwanza kija namkalisha kwenye ndula. Vipi lakini raia yangu?
Oa uhakika.
Ni fujo.
Mwanangu si ushazoea mimi naibaiba visimu. Yaani hizi mimi ndo harakati zangu. Yaani ukiachana zile kuibaiba visimu simu nini?
Vitingilingili. Nikaja wewe matingilingili tu jomba.
Oh, hata hizi mwanangu harakati zangu ni sio sio.
Baba paka na paru natembea na paru jomba.
Oh,
Ah, kweli baba umejizatiti jomba wangu. Au kwamba ni gani afu naambia?
amini mwanangu, yani umeona huko mtaani? Nasikia mwanangu yani ukipita, ukiiba, oh unashangilia mwanangu.
Ah, babako wewe uliza kwanza ile mpigaga John Cena ngumi ya kidari akajamba vumbi chali yangu. Wewe uliza kama hujambua ni mimi chali yangu.
Oh, mwanangu mimi sikuwezi.
Nikwerekweche jomba ate, nikwerekweche mnara yambe ni nache hapo yenyewe mtaani naibaga paka hiyo moyo mashela shela kama haya. Si nikukware.
Kama uongo.
Au nikukware?
Ah, unakuwa ni vipi mwanangu? Uhakika.
Haina kwere basi mimi naingia fasi ya Yesu yenyewe tutanachiana hiyo mida.
Baridi.
Wakinyo jomba.
Baridi.
Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto.
Habari?
Karibu.
Habari mtumishi wa Mungu.
Salama vipi?
Safi mtumishi wa Mungu. Samani. Samani tunaweza tukazungumza kidogo mtumishi? Samani. Ndio. Naitwa mtumishi John Fabian Mfoi, nimetokea usharika wa Kaskazini, nimekuja Soweto kwa ajili ya kutangaza neno. Nimekuja kusema na watu wa Soweto, lakini wakati napita nikaona si vyema nikapita nikaenda kudondoka huko hadharani na hali ya kuwa nina shida ya maji. Maana Bwana ameniongoza nifike katika eneo hili, nitapata maji ya kunywa. Nisaidie maji ya kunywa, nikupee neno kidogo na kisha niendelee na safari. Kweli kabisa.
Sasa sikiliza. Wewe si mchungaji?
Ndio.
Kazi yenu waga ni kuchunga kondoo wa Bwana.
Ndio.
Sasa au kondoo wa Bwana umeambiwa hapa Soweto kuna kondoo wa Bwana? Sisi Soweto hakuna kondoo. Sijui unanisikia vizuri? Sisi Soweto, sisi wote waliobaki humu Soweto wote sisi manguruwe.
Haleluya.
Kwa kama wewe kazi yako ni kutafuta kondoo, hapa kondoo alobaki wewe mwenyewe tu peke yako, na ukichelewa tunakutafuna.
Haleluya.
Hizi sisi tamaduni za kusaidiana saidiana, si kusaidiana saidiana, sisi waga hatuna hizi huku Soweto. Sisi tunaisha kimiamba miamba, kila mmoja anajua anavyopambana na maisha yake.
Na ndio maana Roho wa Mungu akanituma akasema kila jambo kwenye maisha ya mwanadamu lina sababu. Na leo nina sababu ya kufika katika ulimwengu wenu wa Soweto. Nina sababu ya kufika katika mlango huu. Ninaamini ya kwamba kwa moyo mkuu ninaouona ndani yako, Bwana anataka kusema na wewe. Kila jambo lina majira yake. Mhubiri naye akasema kuna wakati wa kuvuna na wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kusoma na wakati wa kupata faida alichokisomea. Na kuna wakati wa Soweto kuishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, na kuna wakati wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu anakupenda.
Alafu hizo itikadi za Mungu kunipenda hizi. Mimi nishapendwa sana. Mimi napendwa sana, napendwa na mke wangu, inatosha. Na katika hii Soweto yote, pisi yoyote nzuri ikiingiaga kwenye hii Soweto lazima kwanza isaini kwangu. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Sihitaji mapenzi yoyote tena.
Ulishawahi kumsikia yule jamaa yule enzi hizo
Alikuwa anaitwa Samson. Yule jamaa alikuwa ana power. Mungu alimpa uwezo wa nguvu katika dunia hii. Tangu iumbwe mpaka sasa hivi hakuna binadamu mwenye nguvu kama yule, na hajawahi kutokea. Hivi unajua udhaifu wake ulikuwa ni nini?
Ulikuwa ni nywele.
Nywele. Wewe ni bogus. Sio nywele. Udhaifu wake ulikuwa ni Delila. Sasa wewe ni Samson wa kizazi kipya. Nywele huna. Unadhani Viki atakufanya nini?
Yuko Bwana aliyefariki pale msalabani, alikufa siku tatu nayo akafufuka kwa ajili ya kutukomboa sisi. Alikufa pamoja na matatizo ya wanadamu wa dunia hii. Alikufa kwa ajili ya uchoyo, alikufa kwa ajili ya dhambi, alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe mtumishi wa Mungu.
Yaani wewe unavyoongea mwanangu unaonekana kama mwizi. Kwa sababu mimi ujuzi kati humu nimetoka kuibiwa. Na toka nimeibiwa sijaongea chochote kwa sababu mlijua kabisa mimi nitaongea. Sasa wameona kwa sababu sijaongea, wamekutuma labda huje kufuatilia ujue mimi Uswege nataka nifanye kitu gani. Kitu ninachofikiria kukifanya kwa hao walioniibia, wenzio hawa. Na wewe kama ni muhusika. Ninachofikiria kukifanya sasa kwa hao wenzako waliofanya hili tukio. Maana najua sasa hivi wanajiuliza maswali maswali tu kwa sababu wanajua Uswege ni nani hapa Soweto. Kwa hiyo wamekaa wameona huyu bwana kwa nini sasa huyu mwamba kwa nini amenyamaza? Huyu mwamba kwa nini amenyamaza? Wamekutuma wewe uje kwa njia hii sasa. Ili uje ujue nafikiria kitu gani kukifanya. Sasa waambie hao wenzao kama wako huku wananisikia au wako huku wananisikia. Mimi simuogopi mtu yoyote hapa Uswege. Soweto ni yangu, iko hapa kiganjani. Ukipita sehemu yoyote huko nauliza Uswege, wanakuleta hata mtoto mdogo.
Ni maji tu.
Mimi ndo mwamba wa hapa Soweto. Sasa hivyo vitu mlivyovichukua, hivyo mlivyovichukua vitu vidogo vidogo sana hivyo. Mmeshindwa kuchukua mguu wa kuku mliwacha humo ndani. Mmeshindwa kuchukua yadi la gari lilikuwa humo ndani kwenye kabati.
Biblia ikasema kila jambo lina wakati na majira yake. Havina haja ya kukusumbua, visikupotezee uwepo wako na Mungu, visikupotezee ukaribu wako na Mungu. Kuna sababu, na mimi mtanielewa. Vyote ambavyo tunavyo vina sababu. Kikubwa mimi nikupe pole mtumishi wa Mungu, nikuambie pole kwa ambacho kimetokea, lakini pia nikusii, yupo Mungu anayesikia haya yote, yupo Mungu aliyeviruhusu vitokee. Haleluya! Na hata ninavyokuambia haina haja ya kuwatafuta, haina haja ya kuwazunguka. Kila linalotokea nakwambia pole na umwachie Mungu.
Oya mwamba, sikiliza. Mimi najua Mungu ana issue nyingi sana za kufanya. Hivi vitu vidogo nikimpelekea Uswege kama mimi nimpelekee vitu vidogo hivi hivi, Mungu atanichukuliaje mimi? Na mwanasheria nimeshakwambia namsubiria. Ili jambo ni dogo tu atalishughulikia mwenyewe. Si jambo la kumpelekea Mungu. Haya mambo ya Mungu yanashughulika na watu hospitalini, ashughulike na watu wanaokesha kwenye mikesha, ashughulike na watu huko kwenye vita huko Ukraine, kwenye hishu kubwa kubwa.
Haleluya. Risa.
Yaani Mungu haje kushughulika na hili swala la feni. Si ndaonekana Uswege mnyonge?
The second round, I take my pound, chill down, sit down, listen my sound. This is the Pax life, notorious B.I.G. I'm real nigga before Runya na OMG. I take your life, mkononi na SMG, AK-47, lapo wote ni heaven. Adamu wa rap, music tuko Eden. I'm a prophet, I'm gonna make things happen. RP Ngwea, RP Ranga, rest in peace wote wanokesha kwa waganga. I don't forget Kanta Boy way back, Sumba Wanga, big shout out to Mas.
Mchumba. Wow.
Mimi sitaki bwana.
Vipi na wewe eh?
Bwana mimi nawahi bwana.
Njoo sasa. Sema ndio una ngozi ngumu. Sema ndio tunawapenda nyie.
Bwana. Bwana mimi najisikia aibu.
Sasa sikia, na unajisikia aibu. Sikia sasa nikupe madini, mimi nina hela. Soweto nzima hiyo wanaelewa.
Una hela?
Mimi na hela wewe. Unani
Una hela si ndio?
Ulifikiri mimi mwanamke?
Hapana.
Ulizani mimi binti?
Hapana.
Hii ndio Soweto. Soweto ya wagumu.
Ndio.
Watu tupo kwenye mingo zetu Soweto hapa.
Ndio.
Unajikatisha katisha. Mgosi akija kwetu tunamtoboa. Mataka yote mfukoni tunamfokoa. Mgosi akija kwetu tunamtoboa. Mataka yote mfukoni tunamfokoa. Mama tunamtoboa. Wewe, tia mali ya Bwana hapa. Alafu sio natia mali ya Bwana kinyonge hapa. Nataka ninavyoimba unamsifu Mungu huku unatia mali ya Bwana. Sisi tumeelewana?
Ndio.
Msifu Mungu. Mnyonge akija kwetu tunamtoboa. Mataka yote mfukoni tunamfokoa. Mnyonge akija kwetu tunamtoboa. Mataka yote mfukoni tunamfokoa. Mama tunamtoboa. Mnyonge akija kwetu tunamtoboa. Mataka yote mfukoni tunamfokoa. Mnyonge akija kwetu tunamtoboa. Mataka yote mfukoni tunamtoboa. Mama tunamtoboa. Tunamtoboa. Tunamfokoa. Mwanangu anakatakata, anakata uno, anakatakata, anakata tena. Mwanangu anakatakata, anakata uno, anakatakata, anakata. Mwanangu umeenjoy, enjoy.
Nimeenjoy.
Umeenjoy, enjoy.
Nimeenjoy.
Umeenjoy, enjoy.
Nimeenjoy baba. Nimeenjoy. Nimeenjoy.
Umeenjoy, enjoy.
Nimeenjoy.
Be happy. Be happy. Hii ndio Soweto. Na hii ndio fundisho ya wanaume kama nyinyi tamatama. Mkimwona binti tu njiani, mnataka kuanza kumdandia. Pumbavu. Mbwa nyinyi.
Sasa Samsoni, nguvu ndio zilikuwa kwenye nywele, lakini sio udhaifu wake nywele. Udhaifu wake alikuwa ni Delila. Baada ya Samsoni kumwambia ukweli Delila kwamba yeye akinyolewa nywele ndipo anapokuwa hana nguvu, na ndio maadui zake walipotumia udhaifu huo, wakamshawishi Delila. Delila akamlaghai Samson, Samson akasema ukweli wake, wakamnyoa nywele. Mwisho wa siku Samson akaja kufa na maadui zake, baada ya kumlilia tena Mungu, kutubu, kumwomba amrejeshee nguvu zake. Hicho kisa cha Samson kina mafundisho makubwa juu yako. Udhaifu wako unaujua wewe, ila angalia Viki asije akagundua kwamba yeye ndiyo udhaifu wako. Na jibu la ombi lako mimi sina, nenda kalitafuta huko unapojua wewe. Bwana akili basi hata siku moja moja. Toka hapa.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto,
Selele, king of this Soweto. So kaniletea mia balibali zako za nanili.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Vipi? Njoo nikurekebishie mara moja.
Sasa nataka nikwambie.
Ni maji tu mtumishi wa Mungu.
Nataka nikwambie sasa.
Maji.
Ah, wewe unataka maji.
Maji.
Wewe unaona kama umekuja kirigirigi? Sio umekuja kirigi? Ah, yani umetafutia gia ya kuingilia sasa. Yani kwamba yani hapa wewe kuingilia tu ni sehemu ya maji tu unaingia kwenye maji.
Mwema baba, mwema. Mimi ni mwema mtumishi wa Mungu, nimetokea huko, nimekuja Soweto kuwaokoa mtumishi. Naomba tu kama maji hapo nisaidie niende, kama pia hamna niruhusu niondoke, lakini nikupe neno.
Na kuchana. Kama unatafuta kondoo aliyopotea, Soweto hakuna kondoo.
Ndio.
Soweto kuna chui. Na tutakutafuna. Mwamba, si unataka maji? Ah, mimi wala ngoja nikupe maji mtumishi.
Maji tu.
Nikikupa maji unaondoka.
Maji.
Nikikupa maji unaondoka.
Na neno.
Neno.
Ah.
Haleluya. Asante Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Najua nayoyapitia Bwana unayajua, maana ulisema uliziona njia zangu kabla. Asante Yesu, tuyaombee haya maji kwa hali ya hivyo ya Soweto, maji kama haya. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu, asante kwa maji, asante kwa chakula cha
Kwa hiyo ulijua mimi nitakuwekea limbwata huko. Si ndio? Kwamba nakupenda sana. Wewe ondoka hapa.
sawa, ni maji haya.
Ondoka.
Lakini
Maji maji.
mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni neno tu mtumishi. Mimi nimesamehe yote mtumishi. Mimi nimesamehe yote mtumishi. Neno tu mtumishi, nataka nikuhubirie, nikupe neno.
Oh, haya leta hilo neno sasa. Nitaua mtu mimi. Waambie na hao wenzi wao. Mimi hapa hapaingiriki. Kwa hiyo mmeona sasa, kwa sababu mmeshinda kuiba, mnashinda kuiba kitanda, mmekuta humo kitanda mnakuta vitu vya thamani, mnakuja kuiba vitu vidogo hivi. Ungekaa sasa hapo kama wewe ni neno. Neno. Ungekaa sasa. Swege maji neno. Yaani waambie na huko kwa kwaliko kuambieni. Mimi nitakuja kuua mtu. Ungekaa sasa na humo kuna risasi mbili tu ndo nitaka nizitumie hizo maana na muda. Oh, risasi kwenye jiwe. Oh. Risasi na magari na yadi na vitu vizito na hela nalindwa na jiwe. Mambo maneno mengine yanasaidia. Neno. Neno. Rudi. Nitakuja kuua mtu hapa alafu nitamzika mwenyewe. Ila ninasaidia hii.
Ulo na asila wajombaga sana wakafunguliwaga milango. Wajomba, wajomba, wajomba. Ate njora chali yangu, ate njora yangu, ate.
Nini shida?
Somekuja ni krochi huku ndani, asome nchikichia, asome niacha na makuku manini cha nangu napoteseka. Zunguka basi raia yangu tu nifungulie yenye kilo safi tu.
Mlango uko wapi? Huku au huku?
Huku fasi ya Yesu jomba.
Haina noma.
Chapchele basi yenye mambo. Nakupata hela eti.
Tuwaze.
Kweli
Oya mzee baba. Nani kakufungia tena huyu?
jomba langu ase. Ah, baba kumbe ni wewe dingi langu ase. Umekuja ni krochi huku ndichi rai yangu ase.
Eh, mwanangu, vipi?
Kwamba mambo ni mbaya kinyama yenyewe.
Sasa mbona unatoka na godoro?
Silikuwa natoka rai yangu nataka nikatoka hata yeye nita ikafunguliwa hata manati sunoma screw imeachia hii jomba.
Kwa fundi.
Nataka nipeleke kwa fundi baba yako kwanza yenyewe hapa nikafezea.
Sasa godoro kwa fundi.
Ngoja kwanza chala tuongee kidogo, naona kama vile maneno imekuwa ni shashi.
Au kama unaliiba na maana fundi godoro.
Ah baba nigoto kwangu jomba ase, unaona nimefungua mascrew hayo ase.
Ah, jomba.
Kwanza zama huko ndicho ni waki ni. Na udandara wewe unakuja kuja kidandara. Wewe ajuba wewe. Kuna raia na kwara mazaga huku baba yako wenyewe. Hapo wenyewe si imeisha. Oh, mwizi uko ndichi, mwizi uko ndichi kashakwara mazaga ni shasi.
Oya mwamba. Mwanangu samahani mwanangu, naomba uje unifungulie mwanangu. Kuna mwizi nimemkuta hapa ndani mwanangu, kaniomba nimfungulie, kumbe mwizi mwanangu kakimbia. Naomba unifungulie mwanangu. Oya mwamba, nifanyie hivyo mwanangu, nitakupa hata hela. Oya.
Viki. Ah! Ah. Viki.
Be.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody.